Leo ni siku yetu ya furaha kubwa. Ijapokuwa tulianza na wimbo huu, nilipenda kuwaonyesha ya kwamba tuko katika siku ya furaha kubwa, siku ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliacha uungu wake mbinguni akaja hapa duniani na kuvaa mwili wa mwanadamu ili apate kuzaliwa hapa kwetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kila fasi, kila nchi, kila sehemu na kila nyumba wanasherekea sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na katika kusherekea sikukuu hii ama wakati Yesu Kristo alipozaliwa, kuna vikundi vya watu ambavyo vilikuja kwa ajili ya kumuona mtoto. Biblia inatufundisha ya kwamba watu wa kwanza kupata taarifa ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo walikuwa ni wachungaji wa kondoo. Amen. Wachungaji wa kondoo walioishi huko makondeni, waliokaa huko makondeni wakichunga mifugo yao, wakapata taarifa toka kwa malaika kusema ya kwamba usiku huu Mwokozi amezaliwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Baada ya hapo pakatokea na vikundi vingine, lakini nataka nikukumbushe ya kwamba mwezi huu ambao ni mwezi wa 12, kanisa letu lilikaa chini likasema ya kwamba ni lazima tuende kwa mafundisho. Amen. Amen. Mwalimu wetu wa kwanza aliyetangulia siku ile ya kwanza alitufundisha kuhusu unabii wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Akasoma katika kitabu cha Hesabu sura ya 24 na versi ya 17. Inatufundisha, inatuambia juu ya unabii wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Mwalimu wetu aliyemfuata, mwalimu wetu wa pili, yeye naye alisimama mahali hapa akatufundisha kwa nini Yesu Kristo apate kuzaliwa katika hori la ng'ombe, mahali pachafu. Ilikuwa kwa nini? Akatoa sababu zote pale. Mnanifuata? Nikikosea mtanistopisha, si vile? Na mwalimu wetu wa tatu akatupatia ujumbe wa malaika kwa Mariamu, jinsi Mariamu alivyopokea huo ujumbe. Mariamu ijapokuwa alijibu mambo mengi, lakini alisema iwe hivyo kama mimi ni kijakazi cha Bwana, na iwe hivyo kama Bwana anataka. Bwana Yesu atusaidie sana. Huo ni mwalimu wetu wa tatu. Na sisi siku ya leo tuna somo letu, lakini nitakualika ufungue Biblia yako katika kitabu cha Mathayo. Tunasoma kitabu cha Mathayo sura ya 2 na versi ya kwanza hadi 12, lakini na mimi naona nitapata kurukaruka kwa sababu ni teste ndefu sana. Nasoma kwa jina la Yesu. Mathayo sura 2 na versi ya kwanza tunaishia kwa versi ya 12. Inatuambia ya kwamba Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tunakuja kumsujudia. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninakushukuru Mungu Baba, Muumba mkamilifu. Nakushukuru kwa kunipatia muda mzuri kama huo kusimama mbele ya wana wako, wateule wako. Ni wana wako ambao umewanunua kwa damu yako yenye thamani kuu. Naomba unitumikishe kama vile chombo chako. Nitoe kadiri na jinsi unavyoliandaa, kwa sababu mimi ni chombo tu. Ninaamini utakwenda kunitumikisha kama chombo tu. Roho Mtakatifu ndiye mwalimu ninamwalika. Roho Mtakatifu Ambaye ni kumbukumbu letu, ninamualika Roho Mtakatifu ambaye ni nguvu zetu, ninamualika apate kutusaidia mahali hapa na kwenda kufunga nguvu za giza zisipate na nafasi mahali hapa kwa jina la Yesu. Ninaamini utatenda hiyo katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Tumesoma kitabu cha Mathayo sura ya 2 na vesi ya kwanza. Nimeishia kwenye vesi ya 2 na ni pale pako somo letu, lakini testi yetu iko ndefu tu. Nakwenda kukuambia mara ya kwanza ya kwamba kitabu cha Mathayo mwandishi wake ni Mathayo mwenyewe, ni mmoja wa wale tenashara. Tukisema tenashara tunasema wale wa mitume 12 ambao Yesu amewachagua, aliyekuwa pamoja nao, aliwafundisha mambo mengi na wao walitenda mambo mengi. Mathayo huyu ambaye tunayemsikia hapa, kwanza alikuwa mtoza ushuru, na baadaye Yesu alipomfikia akamwambia unifuate. Mathayo alitafuta kushita shita sana, lakini Yesu alipomgeukia akamwambia nifuate, na Mathayo akaacha vyote akamfuata. Bwana Yesu atusaidie sana. Mathayo ameandika kizazi cha kwanza kuanzia baba wetu wa imani Ibrahimu hadi kushuka chini, jinsi uzao wa Israeli ulivyo. Na Mathayo ana majina ambayo alimuita Yesu Kristo. Amen. Mathayo alimuita Yesu Kristo kwa majina yake. Lakini sitaki kwenda huko sana. Napenda nikuambie ya kwamba tayari tumekwisha kusikia ya kwamba wachungaji wa kondoo ndio waliokuwa wa kwanza kupata taarifa hii. Baadaye kukatokea na vikundi vingine, na katika kikundi hicho kilichofuata ni pale kuna somo letu la siku ya leo. Nitakuambia ya kwamba somo letu ambalo tutakwenda kujifunza siku ya leo linahusu mamajusi. Tuseme sote mamajusi.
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 Katika somo hili kuna vipengele vitatu ambavyo tutakwenda kuvisoma ama tutakwenda kuongelea kuhusu hivi. Kipengele chetu cha kwanza, unifuate vizuri. Kipengele chetu cha kwanza ni swali, cha pili ni swali na cha tatu ni swali. Na ni sisi ndio tutatoa majibu ya maswali haya. Kipengele cha kwanza kinatuuliza hivi: mamajusi ni wanani? Wale mamajusi wale ni wanani? Hilo ni swali. Kipengele chetu cha pili kinatuuliza ya kwamba hawa mamajusi ambao tunajiuliza ni wanani, walitoka wapi? Tuko wote? Mnaandika? Acha niende na taratibu. Tunasema kipengele cha kwanza kinatuuliza mamajusi ni wanani? Kipengele cha pili kinatuuliza ya kwamba mamajusi walitoka wapi? Andika vizuri. Ikiwa umekwama niambie nikuongezee, kwa sababu ni mafundisho, mtauliza pia na sisi tutawauliza. Amen.
Amen.
Swali letu la tatu linatuambia ya kwamba sadaka ambazo hawa mamajusi walimtolea Yesu ni sadaka gani? Sadaka ambazo mamajusi walimtolea Yesu ni sadaka gani?
Bwana Yesu asifiwe sana. Nitawaomba mnipe masikio na akili zenu mpate kunifuata vizuri. Msiponipa masikio na akili mtapoteza. Na amka, shika kalamu yako, shika karatasi, na kama huna karatasi nikuazime karatasi, kwa sababu vyote nimeandaa kwa ajili uandike. Tulisema tutajifunza, somo letu ni kuhusu mamajusi. Katika somo hili tuna maswali matatu. Swali letu la kwanza, mamajusi ni wanani? Naanza kujibu sasa, munifuate. Kwa lugha ya Kiyunani neno majusi linakwenda kutuambia ya kwamba ni magoi. Kwa lugha ya Kiyunani mamajusi ni magoi. Linaongezea kutuambia ya kwamba wao ni wataalamu wa nyota. Mamajusi ni wataalamu wa nyota. Kwa nini waliwaita ni wataalamu wa nyota? Kwa sababu walikuwa wakijifunza elimu ya nyota. Mamajusi si wa Israeli, hawakukuwa Waisraeli, lakini hawa wamajusi ni wa mataifa. Usiambie mwenzako, usiambie mtu mwingine huko nyumbani aseme wale wamajusi walikuwa Waisraeli. Hapana, hawakukuwa Waisraeli, sio Waisraeli, ni wa mataifa. Hawa mamajusi ni watu waliojifunza elimu ya nyota ambayo tunaita kwa lugha nyingine, ile lugha ya kigeni tunawaita ma astrologue. Ukisikia wanasema astrologue ni mtu aliyejifunza elimu ya nyota. Ndiyo hawa mamajusi walikuwa wakisomea kujifunza hali zote za nyota. Kama vile watoto wetu hapa, kuna baadhi ya watoto wanaosoma kinganga, kuna baadhi ya watoto wanaofuata wanajifunza ualimu, kuna wengine wanajifunza kijeshi, kuna wengine wanajifunza mimi nitakuwa engineer, kuna wengine wanasema mimi nitakuwa ndio wanani hao wanao wazima moto, tunawaita wanani? Fire na kadhalika. Na ndivyo gisi hao wamajusi walikuwa ni watu waliokuwa walizamia tu kujifunza elimu ya nyota. Na katika kujifunza elimu ya nyota, siku moja waliona nyota, na hiyo nyota ikawapeleka mahali fulani. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kukumbusha, tunasema ya kwamba kwa lugha ya Kiyunani neno majusi tunasema ni magoi, ni wataalamu wa nyota. Mamajusi hawakukuwa Waisraeli, ni wa mataifa. Hawa mamajusi ni watu waliojifunza elimu ya nyota ambao tumewaita kwa lugha ya kigeni astrologue, lenye maana walifuata nyota. Bwana Yesu atusaidie sana. Hayo ni majibu matatu ambayo nimekuandalia kwa siku ya leo kuhusu swala la wamajusi ni wanani. Amen. Tunakwenda kwenye swali letu la pili.
Mamajusi walitoka wapi? Hilo ni swali lingine. Hawa mamajusi walitoka mashariki. Nikisimama hapa nasimamisha kijana mmoja anionyeshe mashariki ya Marekani hapa. Utanionyesha mashariki ya Marekani? Hawa mamajusi walitoka mashariki. Nikisimama hivi, mnaniona?
Ndiyo.
Mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Lakini mamajusi walitoka wapi? Mashariki. Ni kule walipotoka. Hawa mamajusi kwenye enzi ya zamani iliyoitwa Babeli, kwa sasa ni Iran, nchi ambazo zilikuwa hazimjui Mungu, walikuwa wakiabudu tu miungu yao. Tunaye baba wetu wa taifa ambaye tunamuita wa imani msamani, baba yetu wa imani ambaye wanamuita Ibrahimu. Mahali alipozaliwa na katika nchi yao ni mahali ambao walikuwa wakiabudu miungu, lakini Mungu akamchagua Ibrahimu, toka wewe na mke wako uende mahali nitakapokuonyesha. Ibrahimu akatii sauti ya nani? Ya Mungu. Lakini hawa mamajusi huko ambapo Ibrahimu alitoka na ni huko ambapo walikuwa wakiishi katika nchi hizo, na kazi yao walikuwa wakiabudu miungu. Labda tutakwenda kuniuliza walikuwa wakiabudu miungu gani? Tukisema miungu ni tofauti na Mungu. Katika maandishi yale ukiandika Mungu bila ile munaita capital M, siyo Mungu halali, unakosea. Andika M ya herufi kubwa, Mungu, Yesu Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Mamajusi walikuwa watu wakiabudu miungu katika nchi hiyo hiyo ya Babeli, na miungu yao ambao walikuwa wakiabudu ni miungu inaweza kuhesabilia kama mingapi tu. Mamajusi mahali huko walikuwa wakiabudu jua, waliabudu mwezi, waliabudu nyota, waliabudu maji, na wana sababu zao za kuabudu hiyo miungu. Na katika hilo kuabudu miungu lilisababisha wale mamajusi ambao walikuwa wengi waliotoka mahali mashariki wakifuata nyota, walipokuwa njiani wakaabudu hiyo miungu yao, wengi wao wakapotea. Na katika kupotea, mahali walikuwa wakienda, nyota ambao walikuwa wakifuata, kulifika tu watatu. Mamajusi wangapi? Watatu. Wengine wote walipotea. Kwa sababu gani? Kwa sababu pahali ya kufuata nyota ambayo walikuwa wakilenga iwafikishe mahali wanapokwenda, wao wengi wao wakataa kuabudu miungu yao, kukumbuka miungu yao, na hilo lilisababisha wengi wao wapate kupotea na hawakufika mahali pale. Mamajusi, swali letu linatukumbusha ya kwamba mamajusi walitoka wapi? Tukajibu walitoka mashariki, kwenye enzi za zamani iliyoitwa Babeli, Kwa sasa ni Irani. Mnasikia taarifa zake kupitia maredio. Nchi hizi zilikuwa nchi ambazo zinaabudu miungu, na katika kuabudu hizo miungu zilisababisha wengi wao wapate kupotea, wasifike mahali pale walipokuwa wakienda. Napenda kukuambia ya kwamba wengi wetu wanamfuata Yesu Kristo wakiwa bado na miungu yao ya zamani. Na kukumbusha ya kwamba achana na miungu yako ya zamani, inaweza kukusababisha usifike kama jinsi WAMAJUSI wengi wao waliopotea njiani kwa ajili ya kuabudu miungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Swala letu la tatu, sadaka ambazo mamajusi walimtolea mtoto Yesu Kristo. Sadaka ambazo walimtolea mtoto Yesu Kristo. Tukisoma kitabu cha Mathayo sura 2 na versi ya 11 inasema hivi: wakaingia nyumbani wakamuona mtoto pamoja na Mariamu mamaye. Walipoingia nyumbani walimuona Mariamu pamoja na mwanawe. Jambo la kwanza walilolifanya hawa WAMAJUSI, walianguka chini. Kuanguka chini walioanguka, kwanza walipiga magoti kumsujudia nani? Mtoto Yesu. Kwa nini walikwenda kumsujudia? Walikwenda kumsujudia kwa sababu yeye ni mfalme. Bwana Yesu atusaidie sana. Yeye ni Mungu anayezidi haya, hii yote miungu tumekwenda kuihesabu. Na walipoanguka wakamsujudia, ndiyo. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea. Kwanza hapa nataka nitoe ile munaita equivoque, tunaita equivoque mkifaransa, sijui Kiingereza utaita namna gani? Sababu ambao watu wengi wanasema walimtolea tunu, si vile? Dhahabu, uvumba na manemane. Nataka nikutoe katika hili jambo tunu. Ukisema tunu unasema zawadi. Tunu ni zawadi, ile munaita gift, si vile kwa Kiingereza. Bafaransa wanaita nini? Cadeau. Na Waswahili na Wabembe wanaita. Kila watu wana lugha zao. Kufuatana jinsi mwalimu alituambia hapa, Mungu wetu ni tajiri wa lugha, na kweli yeye ni mtajiri wa lugha. Kila lugha anaisikia, kila lugha anaiongea. Bwana Yesu atusaidie sana. Hawa mamajusi walipofika mahali pale walipomuona mtoto, walifungua hazina zao, wakamtolea aina tatu za sadaka. Sadaka ya kwanza walimtolea dhahabu, walimtolea uvumba, walimtolea na manemane. Kwa nini walimtolea dhahabu? Na kwa nini walimtolea uvumba? Na kwa nini walimtolea manemane? Katika kumtolea hizi sadaka zinafunua, zilikwenda kumfunua Yesu Kristo, yeye ni nani? Bwana Yesu atusaidie sana. Walimtolea dhahabu. Hii dhahabu ilikwenda kumaanisha ya kwamba Yesu Kristo wanayemtolea hii dhahabu, yeye ni mfalme. Yesu Kristo ni mfalme, sio mfalme wa dunia hii ambayo tunawazia kama vile Felix Tshisekedi, Na wengine marais. Nasema Rais Tshisekedi kwa sababu ndio rais wetu, si vile? Wa Kongo.
Ndiyo.
Yeye anazidi hawa marais wetu tunaotumika nao siku ya leo. Yeye ni mkuu kuzidi wa falme zote za hapa duniani. Yeye anazisimamia. Yeye anawaongoza kwa wale wanaotaka kuongozwa na yeye. Na ikiwa wewe utataka kuongozwa na Yesu Kristo, yeye atakubali, karibu nitakuongoza. Na utaona uongozi wake jinsi utaendelea. Utakuwa uongozi mzuri. Walimtolea hii sadaka kuonyesha Yesu Kristo ni mfalme. Aliye tayari unaweza kutufungulia kitabu cha Yohana sura 18 na verse ya 33.
Tunasoma Yohana Injili sura ya 18 mstari wa 33. Basi Pilato akaingia tena ndani ya Praitorio, akamwita Yesu, akamwambia, "Je, wewe ni mfalme wa Wayahudi?"
Akamwita Yesu akamwambia, je, wewe ni mfalme wa Wayahudi?
Endelee.
Akajibu namna gani? Endelea, shuka.
Yesu akamjibu, "Wewe wasema hivi kwa nafsi yako,
Yesu akajibu, wewe wasema hivi kwa nafsi yako. Bwana Yesu atusaidie sana.
au watu wengine walikuambia habari zangu?"
Bwana Yesu atusaidie sana. Andiko hili linakwenda kuonyesha ufalme wa Yesu Kristo. Linakwenda kuonyesha ufalme wa Yesu Kristo. Na kweli hawa mamajusi walimtolea hii dhahabu kuonyesha hii Yesu Kristo ni mfalme. Na ndio maana walitoa hiyo sadaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Sadaka ya pili ni uvumba ambao walimtolea mtoto Yesu. Hii sadaka ya uvumba ilifunua ya kwamba Yesu Kristo yeye ni kuhani mkuu. Yesu Kristo ni kuhani mkuu. Tusomapo kitabu cha Waebrania sura 4 na verse ya 14 na 16. Waebrania 4:14 na 16.
Soma Ibrania.
Waebrania sura 4 verse ya 14 hadi 16.
Tunasoma Ibrania 4:14 hadi 16. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu.
Tuyashike sana maungamo yetu.
15. Kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi.
Ya udhaifu. Bali
16. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Amen.
Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni sadaka ambayo inatoa manukato, harufu ile tunaita harufu ishio, eh? Kama hapa kuna choma nyama ama kuna mtu anayejipaka parfum, sinatoa harufu fulani. Na ndivyo gisi hii sadaka inatoa manukato. Yale manukato yalitolewa kwa ajili mahali mfalme alipo, mahali mfalme anapokaa, mahali mfalme anapowekwa, lazima pawe na manukato fulani ambayo itakwenda kutoa ile harufu nzuri. Hii manukato, uvumba ilitoa manukato mazuri sana. Na kipindi hawa mamajusi walitoa hii, walijua hii sababu ya hii sadaka. Na ndiyo maana walikwenda kumpatia mtoto Yesu. Na ndiyo maana walimtolea mtoto Yesu.
Kwa sababu yale manukato yatakuwa manukato mazuri ambayo yatakuwa yakitoa harufu nzuri, na kipindi yanatoa harufu ile nzuri inafunua nini? Uungu na utukufu wa Mungu wetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sadaka ya tatu, mane mane. Mane mane. Tuko wote? Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa hatuko pamoja na wewe unaandika, nistopishe na kuniuliza. Si vile? Nataka tuende pamoja kwa sababu haya maandishi unayoyaandika yatakusaidia siku moja na yatasaidia wengine siku nyingine. Kesho, kesho kutwa yanaweza yakakusaidia. Manemane ndiyo sadaka ya tatu ambao walikwenda kumtolea Yesu Kristo. Hii sadaka ilionyesha mateso yatakayompata kwa ajili ya dhambi zetu. Sadaka hii ya manemane ilionyesha mateso ambayo Yesu Kristo atakwenda kuipata hapo mbeleni kwa ajili ya dhambi za ulimwengu mzima, nikiwemo, ukiwemo, tukiwemo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na kweli alifikia katika vipindi hivi vyote. Hii sadaka inakwenda kuonyesha Yesu Kristo atapata pia tena hukumu. Hukumu ndio hiyo mateso, twende hivyo tu atakayoipata. Tuko wote? Sijui kama umenakili vizuri. Kwa hiyo nataka nikuambie ya kwamba mamajusi walimtolea Yesu Kristo aina tatu za sadaka. Walimtolea sadaka ya kwanza dhahabu, ya pili uvumba, na ya tatu ni manemane. Na sadaka hizi tukisoma maandiko matakatifu mahali pale tuliposoma, yanakwenda kutuambia nini baada ya kumtolea hizo sadaka? Tusome versi ya 12 inasema hivi: nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto, wasimrudilie Herode, wakaende zao kwao kwa njia nyingine. Baada ya kutoa sadaka hizi, Mungu asiyefichwa, Mungu anayejua mawazo yetu, aliweza kujua mawazo ya mfalme Herode, kwa sababu Yesu Kristo alizaliwa wakati ule wa mfalme Herode. Na wakati mamajusi walifika mahali pale Yerusalemu, wakauliza mfalme Herode, kwa sababu nyota iliwapotea, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwani tumeona nyota yake mashariki, nasi tunakuja kumsujudia. Herode akafadhaika, Herode akahuzunika. Kwa sababu gani? Kwa sababu amesikia pamezaliwa ungine mfalme ambaye siye mfalme ule tumetoka kuongea hapa. Akahuzunika sana. Mungu akajua mawazo ya yule mfalme Herode, na alipopata mawazo ya yule mfalme Herode, na kwa sababu wale wa majusi walikuwa wakiagana na Yesu Kristo ya kwamba nendeni mkamuone mtoto mkamsujudie, na siku ya kurudi mupitie hapa kwangu, kwa sababu na mimi nipate kwenda kumsujudia, nipate kwenda kumuona. Kumbe yalikuwa mawazo mabaya, yalikuwa mawazo ya kutaka kumwangamiza yule mtoto Yesu Kristo. Mungu akajua yale mawazo, akawafikia, akatuma malaika wake katika ndoto, akawaambia wamajusi wasirudie katika njia ile. Na kweli wakasemezana asubuhi, na waliposemezana asubuhi wakashika njia wakaondoka. Baadaye Mungu akamwambia Yusufu mwana wa Daudi, chukua Mariamu na mtoto Yesu, mkaende wapi? Mkakimbilie Misri. Na kweli asubuhi yake wakashika njia wakaenda wakakimbilia Misri.
Misri kwa leo ni wapi? Egypt. Ni Afrika. Sio Ulaya, sio Marekani, sio Australia. Ni wapi? Afrika. Katika nchi gani? Ethiopia kwa siku ya leo. Na ni pale mtoto Yesu alikimbilia. Mtarudi baada ya kufa kwa nani? Kwa mfalme Herode. Na sadaka hizi tatu, hizi aina tatu za sadaka, walikimbia wakiwa nazo. Na siku walipofika kule, hizi sadaka ziliwasaidia mahali walipokwenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Kule Misri sadaka iliwasaidia kwa njia nyingi tu, iliwasaidia. Wakaishi huko hadi mfalme Herode alipokufa. Ni pale tena wakarudi wapi? Makwao. Napenda kuambia Yesu Kristo alikuwa mkimbizi kama sisi tulivyo wakimbizi hapa. Alikuwa mkimbizi kama sisi, na sisi tu wakimbizi. Ikiwa sisi ni wakimbizi, neno la Mungu linatuambia ya kwamba tusiache kumwabudu Mungu. Na ndiyo maana tunakutana hapa kila siku, tunakutanana, walio huko wanakutanana, walio huko wanakutanana. Ni kwa sababu gani? Ya kumwabudu Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Haijalishi tukiwa wakimbizi, haijalishi ukiwa mkimbizi, ni lazima uwe niwe tuwe tunakutanana kwa ajili ya kumwabudu Mungu wetu. Siyo miungu, bali ni Mungu ule wa kweli aliyeziumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni yule tunakwenda kumwabudu. Na ndiyo maana wamajusi walipoingia nyumbani mle wakamkuta Mariamu na mtoto Yesu, wakamsujudia. Walianguka chini ya kumsujudia mtoto Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukipekua vitabu vyako ama tukipekua vitabu vyetu, tunakwenda kuona ya kwamba hawa mamajusi walikuwa na majina yao. Hatuwezi kusema sema mamajusi tu, ni lazima tuguse majina yao. Ni wangapi wanataka kujua majina ya hawa mamajusi? Ni ninyi tu? Wengine hapa hawajui? Hamtaki? Mnataka? Bwana Yesu atusaidie sana. Nitawapatia nayo andiko, lakini sio lugha yetu. Si vile? Utanifuata jinsi nitakwenda kuyataja. Wale mamajusi watatu waliofika kule, wengine wote wale wengine wote walipotea njiani. Wa kwanza huyu majusi wa kwanza tunamuita kwa jina la Melchior. Alitoka Asia. Tukisema Asia tunasema Arabia. Ni nchi za wandugu zetu huko Asia. Waingereza wanasema Asia, sisi tunasema Asia. Ni huko walipotoka huyu Melchior. Na hizi aina tatu za sadaka, yeye naye alitoa sadaka yake. Majusi wetu wa pili tunamuita Baltazar. Huyu Baltazar alitoka Ulaya. Tukisema Ulaya tunasema Europa. Lakini wengi hapa wanaita hapa Marekani ni Ulaya. Futa ile kichwani mwako. Marekani sio Ulaya, Marekani ni Marekani. Amerika ni Amerika. Bwana Yesu atusaidie sana. Huyu Baltazar alitoka Ulaya. Tukisema Ulaya tunasema Europe. Nini mnaita Europe? Si vile? Ongeza kwa sababu ipate kukusaidia usisahau. Na watatu tunamuita ni Gaspar. Melchior alitoka Asia. Rangi yake ama mwili wake, rangi ya mwili wake ni njano. Huyu Baltazar alitoka Ulaya, mwili wake ni mweupe. Na huyu Gaspar alitoka wapi? Huyu Gaspar Alitoka Afrika, ambaye alikuwa mweusi kama mimi, kama wewe, kama sisi wote tulio hapa. Na huyu Gaspar, sadaka aliyoitoa ilikuwa sadaka yenye thamani kuu aliyomtolea mtoto Yesu. Kwanza ni sadaka ambayo ilikuwa na kilogramu 10 kwa uzito. Na sadaka hii ambayo alikwenda kumtolea Yesu ilikwenda kufunua Mungu na ufalme wa Yesu Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Alikwenda kufunua katika nchi gani? Alikwenda kufunua katika nchi ya Afrika. Bwana Yesu atusaidie sana. Usijidharau. Yesu Kristo anapenda kila rangi ya kila mtu aliyemuumba. Yesu Kristo hana ubaguzi. Yesu Kristo hana upendeleo. Hakupendelea hawa ama huyu, hapana. Yesu Kristo watu wote aliowaumba, ijapokuwa tuna rangi tofauti, Yesu Kristo anatuweka sote tuko watoto wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndiyo maana tunajisikia fier kuabudu Yesu Kristo. Na ndiyo maana tunajisikia tuna nguvu kumwabudu Yesu Kristo. Hatuna woga. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunaye Yesu ambaye tunamwabudu. Mwalimu Trekio, soma Mathayo 2:12.
Mathayo 2:12 inasema hivi: nao wakiisha kuonywa na Mungu
Nao wakisha kuonywa na Mungu
katika ndoto wasimrudie Herode,
katika ndoto wasimrudie Herode,
wakaenda zao kwao kwa njia nyingine.
wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Bwana Yesu atusaidie sana. Hawakurudilia ile njia walipotoka. Kwa sababu gani? Walionywa na Mungu. Na baada ya wamajusi kuonywa na Mungu, walikubali kuongozwa na Mungu. Herode alikuwa na mawazo ya kwenda kumwangamiza mtoto. Na kwa sababu Mungu alifunua mawazo yote ya mfalme Herode, akawaonya wamajusi wasirudie njia ile. Wamajusi walikubali kuongozwa na Mungu. Na sisi pia ni lazima tukubali kuongozwa na Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ndiye kiongozi wetu mkuu. Kwa sababu yeye ndiye dereva wetu mkuu. Kwa sababu yeye ndiye jemadari wetu mkuu. Kwa sababu yeye ndiyo vyote kwetu katika yote. Bwana Yesu atusaidie sana. Wengi wetu wanakuja makanisani. Wengi wetu siku ya leo, wengi wetu katika mwaka huu wanapenda kubaki katika njia ile ile. Hapana, ni lazima ubadilishe njia yako. Achana na njia ya dhambi. Hawa wamajusi walikuwa wengi, lakini kwa sababu walikuwa wengi, wao walikuwa na njia zao zingine, walikuwa wakiwaziawazia na kuzifanya, wakabaki njiani. Lakini wale waliotii wakaendelea na safari na wakafika mahali wanapokwenda. Wakristo wenzangu, watumishi wenzangu, wababa, wakina mama, neno la Mungu linatuambia ya kwamba wamajusi walikubali kuongozwa na Mungu, na sisi tukubali kuongozwa na Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika kuongozwa na Mungu ni huko kuna faida yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tutoke katika zile njia zetu ambazo tunazozing'ang'ania, zile ambazo tunazijua. Na Mungu, wewe unadhania unamficha mwanadamu, lakini hamfichi Mungu. Mungu anaona, ana macho yanayoona kila kitu. Macho yake yanaona pande zote. Macho yake yanaangaza kila fasi. Macho yake yanafunua kila kitu.
Unanificha mimi ndio nakubali. Mimi ni mwanadamu mwenzako. Na mimi ninakuficha vyangu. Kwa sababu na mimi ni mwanadamu. Lakini napenda kukuambia ya kwamba pamoja na kukuambia na mimi najiambia ya kwamba tutoke katika zile njia. Mamajusi walikubali kuongozwa na Mungu na wakakubali na wakaenda njia nyingine. Na walipoenda ile njia nyingine wakafika mahali kule walipokuwa walipotoka. Na sisi tutoke katika ile njia. Tulikuwa na mzee wetu pale kwetu. Kipindi anapoongea lugha alikuwa anaongea hivi. Batomani. Wengi wanamjua, nikitaja jina tu wanamjua, ama nikiongea yeye wanamjua. Bale bobisa bosambi bukutu bukutu. Bula bosambi bukutu bukutu boy butuila hela anga tatwa icho abe chatwe buli. Ubu busambi budogo budogo. Na ndio maana tunazamia katika ile ile njia. Tukizamia katika ile ile njia hatutaendelea. Tukizamia katika ile ile njia hatutaendelea mahali tunapokwenda. Tutaishia munjia kama wale wa majusi. Tukubali kuongozwa na Mungu. Tukubali kuongozwa na Mungu. Kwa sababu tukikubali kuongozwa na Mungu, kwake tutapata thawabu kubwa. Tutapata uzima wa milele. Bwana Yesu atusaidie sana. Na huo uzima wa milele ndio tunaoangalia. Na utapatikana kwa nguvu. Na wale watakaoutafuta kwa nguvu na kuuteka ndio watakaoupata. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba tuachane na njia zetu mbaya. Njia za dhambi tuachane nazo. Tukiachana nazo tutapata uzima wa milele. Na Bwana Yesu atusaidie sana.
Sana.